How incompetence bana leadership ya Murkomen niko. Juu unajua huyu jamaa anajifanyanga tu ako busy for nothing. Kila time unaonaga tu Murkomen ako tu anatembea, yani aye atuliangi, anatembea tu ako huku ako huku.
Si hata hiyo siku sasa.
Hiyo siku Kasa kuna clip yake fulani anakimbia kwenda ku like anajifanya amekasirika after watu wameshakuwa shot.
Eh, anajifanyanga ako busy na bana anajifanya ako busy doing nothing na bro, watu wameenda kumourn.
Juu mi kitu najua au polisi na nini, they take orders.
Hatuwezi. Mm, mm,
Juu mi naona hata kama kulikuwa na okay, crowd ilikuwa mingi hapo Kasa nini nini, kulikuwa na vurugu, lakini hiyo ni tear gas alone inaweza disperse wase nicely tu, si lazima.
mm, mm. Eh, bana.
Bado kuna hadi mtu alikuwa shot on the head with a live bullet.
Bro.
So mbona polisi wanatumia live bullet in the first place?
Watu wenye hata wajaenda maandamano, hawajaenda na any weapon, watu wamebeba tu matawi tu na flag.
Si maandamano. Eh.
Watu wameenda kumourn. Sasa mbona kwanza hata sielewi mbona polisi walienda na nini bullets.
Tear gas tu ingekuwa enough. Live bullet.
But mi naweza sema kulingana na conversation pia nilisikia kuhusu hiyo kwa watu kuleta vurugu ama watu kuuliwa kwa matanga ya Raila.
Mm, mm,
Naweza sema like security haikukuwa ready for this, unaona?
mm,
Kwa sasa ukiangalia hata Nyayo jana vurugu haikukuwa mingi vile ilikuwa Kasa.
mm. Acha hata tuachane na mambo ya security haikuwa ready for this. Aya, mbona walikuwa na bullets in the first place?
Sa, najua
No, anything can happen, yes, lakini
Hata kama hamkuwa ready for this, mbona muende na bullets mwanze kuwa watu wenyewe wako peaceful? Like si ati wamekuja kupiga msee, wana demand tu, si tunataka kuona king wetu manze, tunataka kumuona.
The thing was kitu ilileta vurugu hao watu wakauliwa.
Mm,
Nasikia walianza kurusha hiyo ni speculation tu.
mm,
walianza kurusha mawe.
Walianza kurusha mawe, wengine sijui wakaanza kufanya nini. Like walianza polisi wakashindwa kucontrol hiyo nini. That's why ndo wakaanza kupiga watu risasi. But saa hii unaweza ona improvement ya security vile saa hii iko hata Kisumu so far hakuna mtu ameuliwa.
mm, mhm, mm,
Vurugu zenye zimetokea zote zishakuwa control.
mm,
So unaweza sema tu ni ile design kitu tu ili erupt tu mara moja. Pia government pia ilikuwa ilistuka pia.
mm,
So huwezi sema kila time ati government nini.
ah,
Najua alafu pia kuna bills zenye Ruto alisign hiyo siku ilikuwa Raila tangazo amededi.
mm.
Nasikia kuna bills kama sita.
Zilikuwa 8.
Unajua mi hushangaa sana na
Eight, yeah, eight. Na hiyo ya kwanza yenye nimepitia pitia pia.
tulia kwanza. Nashangaa kwanza na vile tunaweza kuwa tukimourn, lakini kuna vitu zinafanyika chini ya maji